Yesu alisema, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Jesus said, I send you out as sheep among the wolves.
Na maandiko yanasema shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze.
And the Bible says, Satan is like a rolling lion who is looking for people to devour.
Kama wewe ni mtu uliyeokoka na maisha yako umeyatoa kwa Yesu kweli,
If a man who is born again and you have given your life truly to Jesus, you are not a mediocre.
si mbabaishaji, lazima ujue ya kwamba kuna roho zinazomwagwa huko ulimwenguni na ufalme wa giza na maajenti wa kuzimu.
You must know that there are spirits that are poured in the world. They are outpoured by the kingdom of darkness, by the agents of hell.
Hizi roho zinamwagwa kwa ajili ya kuwanasa wateule.
And these spirits are outpoured in order to capture the elect.
Kuna watu wengine wanajiuliza, sijui nimeutoa wapi, sijui nimeutoa wapi, sikuwa na hiyo, sikuwa na hali hii, sikuwa na hichi kiburi.
Some people are asking themselves, I don't know where did I get this kind of thing. No, I got this one. I had not this one. I did not have this condition. I did not have this kind of pride.
Unatakiwa ujue liko jiko maalum la giza ambalo linapika na kutengeneza roho chafu, na wakati mwingine zinamwagwa ulimwenguni.
But there is a special generator. There is a generator that creates that spirit, and this outpoured in the world.
Hazimwagwi kwa ajili ya watu wa ulimwengu, zinamwagwa kwa ajili ya kanisa.
Not for people of the world, the outpoured for the church.
Zikikukuta hujakaa sawa sawa, zinakunasa.
When they find you're not standing upright, they capture you.
Ghafla unashangaa, unaanza kuendeshwa na roho ya uasherati, unaanza kuendeshwa na roho ya wizi, unaanza kuendeshwa na roho ya uongo.
Suddenly you are surprised. You start to be driven by the spirit of adultery, the spirit of stealing, the spirit of lies.
Kumbe kuzimu imemwaga roho bila wewe kuwa na taarifa.
No, the hell as it outpoured spirit without your knowledge.
Hizi roho zinamwaga wakati mwingine makanisani,
This spirit outpoured in the churches,
juu ya wachungaji, juu ya wainjilisti, viongozi wa makanisa, zinamwagwa.
upon the pastors, upon the evangelists, upon the leaders of churches. They are outpoured.
Ghafla unashangaa wanaanza kuwa na dhambi, wanaanza kuwa waasherati, wanaanza kutembea na chuki.
Suddenly you are surprised. They start to have sin. They start to become fornicators. They start to walk with hatred.
Lakini leo kuzimu itanyamaza kimya, maana mateka yatawekwa huru.
But today the hell shut down because the captives will be set free.
Na sio tu hapa, hata wanaonifuatilia mahali popote na watakaofuatilia ibada hii, kama unanielewa simama, sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Not only here. Those who are following wherever they are. Those who follow later, say amen and stand up.
Uko tayari?
Are you ready?
Yesu hakuwa wa ajabu. Alisema kila pando asilolipanda Baba litang'olewa.
Jesus said, every branch my Father never planted will be uprooted.
Unaweza ukawa ni mtumishi, kabla kijicho kimekuwa ndani yako, chuki imekuwa ndani yako, hasira imekuwa ndani yako, hujajua ya kwamba kuna roho imemwagwa inayowatafuta wateule.
You can be a minister. Suddenly, something inside of you, hatred inside of you, anger inside of you. You don't know there's a spirit being outpoured which are seeking the elect.
Hujasoma maandiko.
The Bible says,
Biblia inasema bwana mmoja mwenye shamba aliotesha ngano nzuri.
one man with a farm, he sowed good wheat, and that one germinated.
Ile ngano ikakaa ikaanza kuota, inaendelea vizuri.
It continued very well.
Wengine ndio huduma zenu zinaendelea vizuri, kazi zenu zinaendelea vizuri, umekaa kanisani, umekuwa mtumishi mzuri.
So your ministry are moving on. Your work is working good. You are in the church. You are the good minister of God.
Biblia inasema wakati ngano zile zinaota
The Bible says, when that wheat was growing, they were asleep.
wakalala. Mwambie jirani yako wakalala.
They were sleeping.
Maandiko yanasema walipolala mwovu akaja, ndipo akaanza kupanda magugu.
The Bible says, when they slept, the enemy came, and that he saw the wheat.
Maandiko yanasema baadaye wakaanza kushangaa, wanasema Bwana, hatukupanda ngano.
The Bible said they were surprised. They said, Lord, didn't you plant the good wheat?
Kuna mtu alikuwa mwinjilisti,
There was a good evangelist, someone.
alikuwa mwimbaji mzuri Bwana, lakini alipolala adui akaja akapanda mbegu.
He was a good singer, Lord. But when he slept, the enemy came and saw a seed.
Mimi nadhani nikwambie katika jina la Yesu, kila pando ambalo Baba hajakupandia Bwana ataling'oa.
I want to tell the name of Jesus. Every plant my father never planted, God will uproot it in the name of Jesus Christ.
Sema amina katika jina la Yesu aliye. Sema amina katika jina la Yesu aliye.
Amen.
Unajikuta kuna vitu vinaanza kukaa ndani yako.
There are things that be inside of you.
Wengine wanakamatwa na mitandao ya kijamii, wanaanza kuangalia ngono, wanaanza kujichua, hawajajua walilala, adui akaja akapanda.
Some are taken by social media. They start to look at phonographs. They start to masturbation. They don't know they were asleep. The enemy killed and sowed a seed.
Siku ya leo katika jina la Yesu aliye hai, Bwana atang'oa mapando yote.
In the name of Jesus today, God will uproot all the branches.
Kama unaamini sema amina kama radi.
If you believe, say amen.
Bwana atang'oa mapando yote.
We uproot all the plants.
Bwana atang'oa mapando yote.
We uproot all the plants.
Wanaonifuatilia online, sehemu yoyote unaponifuatilia, unaweza kawa ni mtu mzuri sana.
Those who follow online, wherever you are, you can be a very good person.
Adui anakuja kwa siri, anapanda kitu,
The enemy comes secretly and he saw something, a seed.
unajitahidi sasa kutoka.
Now you struggle to get out.
Unajua kuna vitu vingine ni vya aibu, na dhambi nayo ina sifa, ili ikuachie saa zingine ni kuiaibisha.
There are things are shameful. And also sin. A sin as a character, for you to leave you, you have to ashame it.
Lazima uitandike usoni, ngumi ya uso, kwamba unaisema jinsi ilivyo.
You must hit it. You must hit it on the face. That you speak as it is.
Watoto wa Mungu, kuna roho zinazomwagwa.
Children of God, there are spirits that are poured out.
Yaweza kuwa una upendo sana, hautaamini namna unajikuta na chuki ambayo hujategemea ilipotoka,
You can have love. You won't believe it. The way you find yourself in a very unusual kind of hatred.
na bado ukaendelea kuimba na bado ukaendelea kutumika.
And you continue to sing. You continue to be used.
Unaweza ukashangaa kuna watu wako makanisani,
You can be surprised there are people in the churches, but they go to visit native doctors.
lakini kwa waganga wa kienyeji wanaenda. Sio wao, wamenaswa kwenye ulimwengu wa roho, wamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, hawawezi kujitoa wenyewe.
It's not them. They are taken in the spiritual realm. They are captured in the spiritual realm. They cannot get out of themselves.
Ndio maana maandiko yanasema watu hawa ni watu walioibiwa, wamewekwa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha.
The Bible says these are people who are captives. They are put in pits, and no one can say, can come out.
Wakati Mungu anasema na mimi juu ya kitu hichi nilishangaa sana.
As God spoke to me about these things, I was surprised.
Kwa hiyo unawezekana ni mtu mzuri sana wewe, lakini alo ulichokutana nacho ni ufalme wa giza unaomwaga roho chafu.
So you can be a very good person, but what you encountered is a pastor.
Hauoni aibu kulala na mshirika wako, hata kama ni mshirika wa kanisa.
You don't feel shy to sleep with your member. If you're a member of the church, you don't feel shy.
Hauoni aibu kulala na mwimbaji mwenzako, kwa sababu ile roho imemwagwa kwako.
You sleep with your colleague singer because that spirit has been spread out.
Ndio maana baadaye unasikia kuhukumiwa,
Later on, you feel conviction.
lakini kwa kadri unavyohukumiwa ndivyo unavyorudia.
But the more you get convicted, the more you could repeat.
Kwa nini? Adui alikutafuta mahali akaimwaga.
Why? Because the enemy sought you in your place and outpoured the spirit.
Watoto wa Mungu, nataka mnielewe hivi.
I want you to understand, brethren.
Just have a seat, nataka mnielewe hivi.
I want you to understand like this.
Kuna roho ambazo huwa zinamwagwa.
There are spirits that are poured out.
Zilikutana na jamaa anaitwa Petro.
They came across a person by the name of Peter.
Jamaa dakika chache zilizopita alitoa mafunuo.
The man, a few minutes ago, he had the revelations.
Sema, wewe ni nani? Sema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Who are you? Say, you are Christ, the Son of living God.
Dakika mbili zilizofuata ameshavaliwa na roho, roho ya mpinga Kristo.
But after 2 minutes, he has got a spirit. There's the Antichrist spirit. He says, you, Jesus, no one can kill you.
Anasema, wewe Yesu, hakuna atakayekuua, mimi niko hapa.
I am here.
Yesu alipomwangalia akagundua hii kuongea kwa Petro hii si ya kawaida, kuna roho nyingine imepata nafasi ndani yake.
When Jesus looked at him, he discovered this speaking of Peter, this is not usual. There is a foreign spirit has got chance in him.
Ndio unaona andiko hii anasema Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani.
And so the Bible says, Jesus told Peter, get thee behind me, Satan.
Roho zinazomwagwa.
The spirit that are poured out.
Wachawi wananielewa sana.
The wizards know this very well.
Yamkini wewe usinielewe, maana haujui vikao vinavyokaliwa
Peradventure might not understand because you don't know the cancers that are made in order to seek the elect, to seek people who minister to God in truth and in spirit.
kwa ajili ya kuwatafuta wateule, kuwatafuta watu wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli. Zinamwagwa, zinakutafuta.
These are outpoured, they are poured out.
Na mimi nataka nikwambie, zikikunasa zinahakikisha utoki.
When they get you, they make sure you don't get out.
Utoki.
You don't get out.
Unakuwa ni mtu wa kujihukumu tu,
You become a person who is always convicting yourself.
kukata tamaa tu, kuchoka tu.
You always give up. You are getting tired.
Kwa nini? Kwa sababu hizi roho zimepata nafasi kwenye ulimwengu wa roho.
Why? Because this spirit have got a chance in the spiritual realm.
Moja kati ya eneo ambalo tutalitingisha leo, na nguvu za giza zitawaachilia watu hapa.
One of the areas we're going to check today, and the power of God will release to people here.
Na tunapoenda kuomba hapa, hatuombi tu kwa ajili ya nyinyi mlio hapa, tutaomba pia kwa ajili ya kanisa la Tanzania.
And when we go to pray here, we want to not only pray for you, but for the church in this country.
Kila pando ambalo Baba hajapanda,
Every branch my father never planted,
kila agano ambalo Bwana hajalisimamisha, Bwana ataling'oa kabisa.
every covenant not of God, God will uproot it completely.
Ndipo utaona watu wanamtumikia Mungu katika uzuri wa utakatifu wake.
And you see people serving God in the beauty of his glory.
Roho chafu zinazomwagwa ndani ya makanisa.
The dirty spirits that are poured out in church.